Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama siku ya leo na tuko vizuri kujiandaa katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu mechi iliyoisha imeisha. Kilichobaki ni walimu wameangalia mechi iliyoisha, wamerekebisha kwa ajili ya mchezo wetu jinsi dhidi ya Yanga. Kusema kwamba tunaogopa majina ni uongo, kwa sababu ni wachezaji ambao tunakutana nao kila kukicha. Ukimwogopa mchezaji jina wakati upo naye kwenye ligi hii, hutaweza kucheza mpira. Kwa tunachoamini sisi tumejiimarisha vizuri, tumewasikiliza walimu wetu kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi ni kuwaomba washabiki wetu. Naamini kwamba tutakuwa tuna washabiki wachache, kwa sababu asilimia kubwa washabiki tutakuwa nao ni wale washabiki wa Simba. Watakuwa upande wetu na wana Kigoma wachache watakuwa upande wetu, ila waamini kwamba hii ndio timu yao. Hamna timu nyingine Kigoma zaidi ya hii. Kwa waje kutusapoti, sisi tupo tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kuilinda Kigoma, kuiheshimisha Mashujaa. Sisi hayo yote walimu wamefanyia kazi. Kwa maana ukicheza na timu kubwa, kosa moja ndo wanakuhukumu kupata goli. Kwa hiyo mnachotakiwa kuwa makini muda wote wa mchezo ili msiweze kufanya hayo makosa, wasiweze kupata goli. Na katika mpira timu yoyote huwezi kucheza 90% usifanye kosa. Sio sisi wala sio wao. Lakini kikubwa zaidi ni kuamini kwamba lazima tuwe makini muda wote ili tusiweze kuwapa wao nafasi ya kutuadhibu. Pressure. Kwa sababu hatuna pressure, tushacheza mechi nyingi. Tumeshapoteza, tumeshapata matokeo. Ukienda hamna mechi rahisi kama kukutana na timu kubwa. Alafu hamna mechi ngumu kama kukutana na sisi wenzetu. Kwa hiyo na imani, kwa sababu wale wakubwa wanapocheza nao wao wanacheza sana kwenye press, nafasi, lakini ukicheza na timu ndogo ni muda wa kukutana muda wote. Kwa hiyo ni mechi rahisi sana, na ndio maana ukifanya makosa kidogo wanakuhukumu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na wao, ila tutawaheshimu kama timu kubwa, tunawaheshimu kama Yanga.
Hapo katikati mkipitia hali kidogo ngumu, mmekuja kupata matokeo juzi dhidi ya Pamba. Mpaka sasa hivi baadhi ya mashabiki kuna wengi walikuwa wamekata tamaa juu ya Mashujaa. Unaahidi lipi mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho?
Huu ndo mpira. Mpira siku zote ni kama barabara, kuna kupanda na kushuka. Tulikosa matokeo, tumepata matokeo. Mashabiki wetu wasituache. Waamini kabisa kwamba wao ndo wazazi, sisi ndo watoto. Kwa hiyo mtoto wako hawezi kumkataa. Wazidi kutusupport kupata matokeo ili timu tuiweke sehemu salama.